Ongeza makofi jamani, tusimbanie makofi mheshimiwa. Yale makofi ya kiheshimiwa yale. Wapi vigelegele tena kwa mheshimiwa, mwanamke wa nguvu kabisa. Kama mnavyomwona amependeza sana mheshimiwa. Na mimi nachukua upako wa kiheshimiwa, naweza kuja kuwa mheshimiwa John Pazia. Haleluya. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo katika siku ya mtumishi wetu Elisha. Kwa kweli tumpigie Mungu kelele na vigelegele na shangwe. Nilijiuliza sana kwa nini mimi? Maana kama alivyosema kweli alinipigia simu siku moja, namba nimeona tu namba simjui, niko bungeni, nikamwambia basi tuongee baadaye, maanake siku hizi haturuhusiwi kuongea bungeni. Kweli alipiga baadaye akanishirikisha hili jambo, nikakubali. Mimi napenda sana kujipendekeza kwa Yesu. Wao wanasema kwa Yesu unalipa kuliko kujipendekeza kwa binadamu. Na kwa kweli utumishi wangu wa ubunge niliamua kufanya kazi ya Mungu. Nilikuwa nafanya kazi benki, lakini nilifanya kazi mwaka mmoja tu, sikuwa na amani rohoni. Nikaolewa, nikaja Dar es Salaam. Rafiki zangu wakubwa walikuwa wale wanaofanya usafi, wanaofanya kazi usafi. Wenzangu walikuwa wananishangaa, kwa nini ndio rafiki zako? Lakini nilikuwa nafarijika nikiwa nao, wakiniambia matatizo yao, nasikia nakuwa na amani. Narudi baada ya lunch, narudi kazini. Lakini siku moja walikuja kuniambia kwamba mama, unajua hii kazi haina mtaji. Nilijiuliza, sasa kazi gani ya usafi? Walinifanya mimi nikaacha kazi ya benki, nikaamua kufanya kazi ya usafi, nikijua kwamba nitawasaidia walio wengi kutokana na matatizo waliokuwa wananipatia. Lakini mimi natokea mkoa wa Iringa. Mkoa wetu wa Iringa, vijana wengi sana walikuwa wanachukuliwa kuja kufanya kazi za ndani. Sasa waliponipa wazo la kwamba hii kazi haina shida, lakini utaajiri watu wengi, nikasema bora niache kazi alafu niajiri walio wengi ili waache kunyanyasika. Kwa hiyo wale watu walikuwa na wadharau, mimi si wadharau, lakini ndio walionisababishia leo hii nipo hapa nilipo. Kwa hiyo huwa simdharau hata mtu mmoja kwa kile anachotaka. Kama alivyosema, unaweza ukamwomba Mungu, Mungu yeye ndio anajua nani akutumie ili aweze kufikisha malengo yake. Lakini baada ya hapo sasa tumemaliza bunge, nikapata safari. Safari ilikuwa inaanza tarehe 20. Mimi nimechaguliwa kuwa balozi wa wachimbaji madini wanawake. Kwa hiyo nikachaguliwa kwenda kwenye msafara wa serikali na wachimbaji madini. Tulikuwa tunaanza safari tarehe 20 kurudi tarehe 30 kama leo. Lakini sikuwa najua tunarudi saa ngapi, maana tumepewa ndege ya serikali. Nikawa nakosa amani, sasa nitafanyaje? Nikamwambia hivi, nakupa namba ya kijana wangu ofisini, ni mtu wa IT ofisini, mpe afanye matangazo, lakini sikuwa najua kama nitafanikisha kweli. Nikaja hapa Dar es Salaam, maana sasa tuko kwenye ziara. Baadaye wakaniambia kwamba ile safari tunaiahirisha mpaka mtaondoka tarehe, tena ikawa ndio mbaya zaidi. Tulikuwa tunaondoka jana tarehe 29 kurudi tarehe 12. Nikazidi kuchanganyikiwa. Ananipigia simu simwambii. Nikamwambia nakuja Dar, nakuja Dar. Juzi nimekuja, jana amenipigia akamwambia tukutane. Sasa tukaenda kwenye Wizara ya Madini, wakaniambia ile safari tumeiahirisha tena kwa sababu bado ndege haijajaa, wanataka waende wachimbaji wengi zaidi. Na CRDB wameambia wakopeshe wale ambao hawana uwezo wa kulipia ile ndege. Kwa hiyo mtaondoka tarehe 8 mwezi wa 8.
Aliponipigia akasema njoo tuonane, maana hatufahamiani. Tumeongea tu kwenye simu, simfahamu. Huwa najiuliza alipataje sasa jina langu? Nilikuwa najiuliza kwa nini uliniomba mimi niwe mgeni rasmi? Ameshindwa kunijibu. Lakini nafikiri ni Mungu tu. Yeah. Nina shuhuda nyingi sana toka nilipoamua sasa kumtumikia Mungu. Ndio akanipeleka, nikamwambia mimi Mungu naomba kukutumikia. Nikawa diwani, lakini naamua kufanya kazi za Mungu. Unajua Mungu unaweza kumtumikia popote ulipo. Mimi katika siasa zangu nikasema mimi nitafanya kazi za Yesu, kwamba nitafanya kazi za watoto yatima, wanawake wajane na wale watu wenye uhitaji, kwamba hata Yesu alisema mimi ni baba wa yatima lakini ni mume wa wajane. Nilikuwa na kongamano kubwa sana la wajane kwa Iringa, wamenibariki sana na wengi sana wamebarikiwa kwenye ile kongamano, kwa sababu Mungu alishuka, alifanya kazi makutusi ambaye ametufungulia shughuli yetu hii ya leo. Lakini tuchukue nafasi hii pia na Dr. Kopwe ambaye yeye sasa ameelezea ushuhuda mkubwa sana wa Elisha. Mimi nilikuwa simjui vizuri, nimemjua nikiwa nimekaa pale na Dr. Kopwe akiwa anamuelezea maudhui na sifa za Elisha Mwakalinga. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru. Nafikiri nimeshirikiana na wale vijana wametuelezea app inafunguliwaje. Lazima wewe ulikuwa ndio mbeba maono, lakini umekuwa na wenzio ambao wamefanikisha kufikia ndoto yao, na wenyewe pia tunawapongeza sana kwa sababu wameshirikiana na wewe. Lakini nipongeze sana kwaya. Napenda sana mimi kuimba kwaya. Kwaya ambazo zimetumbuiza hapa huwa zinafariji na uwepo wa Mungu unajionyesha kabisa. Nipongeze sana wote ambao mmekuja. Nilipokuja kulikuwa hamna watu, lakini nisema kwamba Mungu yupo na sisi na lazima kusudi la Elisha litafanikiwa. Lakini kipekee kwa kweli nikupongeze sana mtumishi Elisha kwa maono ambayo umeyafanya. Nafikiri unakwenda kuokoa kizazi tulicho nacho. Maana tunaenda kwenye sayansi na teknolojia. Na vijana wetu kweli sasa ndio kizazi hiki kinahitaji Mungu afanye, wajitokeze watu wakikomboe. Manake tukianza kuelezea mambo mazito ambayo vijana wetu wanayapitia ni makubwa. Bahati nzuri mimi ni mlezi wa kitaifa KKKT wa vijana. Kwa hiyo nakwenda kwenye mikutano, lakini tunakutana na mambo mazito sana. Lakini ni mlezi wa vyuo vikuu CCT Iringa, vyuo vyote vikuu. Hata hii hapo ulipoifungua nikatamani siku moja nikualike pale Iringa kwenye vyuo vyetu vya Iringa ili uje uwapatie, maanake naona vijana wengi siku hizi hawa utawaokoa sana. Nafikiri tutakubaliana angalau, kwa sababu yuko mchungaji naye mdogo mdogo hivi hivyo, huwa tunapambana kuhakikisha wale vijana tunawaweka sawa. Kwa hiyo kupitia hii app yako na hivi vitabu tutaendelea kuwabariki sana. Niliporudi kanisani ndo nikaisoma ile risala, nikasema naomba Mungu anisaidie kile ambacho nitakisoma hapa basi Mungu akiwekee mikono yake. Lakini nimejifunza kwamba haya majina tunayowapa watoto, tutafute majina mazuri ya kuwapatia. Huwa yanakuwa na ushuhuda, ndio ambayo huwa yanabeba nini mtoto anatakiwa kufanya. Nakumbuka mimi nilipokuwa nimepata mtoto wa pili, nilipokuwa niko na mjamzito, nilikuwa napenda kweli ile sinema ya Arnold Schwarzenegger. Yaani naipenda, naangalia kila kinachotakiwa kufanyika. Nikasema mimi nikizaa mtoto wangu namuita Arnold Schwarzenegger. Ilikosti kwa sababu kweli nikamwambia wewe mwanangu anaitwa Arnold. Huyo Arnold sasa shughuli haikuwa ndogo. Nikimwambia niletee zawadi gani? Mimi niletee bunduki.
Niletee zawadi gani? Niletee gari ya polisi, niletee zawadi za kijeshi jeshi. Lakini nashukuru Mungu, wakati tunaendelea kulea hawa watoto, lakini baadaye huyu Arnold sasa akapata scholarship, kwa sababu mimi nimechukua watoto wengi na wasomesha. Mzigo ulikuwa baba anielewe, lakini mimi naona kuna kitu lazima nifanye kwa sababu ndio utumishi wangu. Arnold alipata scholarship kwa mazingira ambayo sikuyatambua mpaka leo. Akapelekwa Marekani. Kule Marekani sasa hivi ana miaka 30 sasa hizi, lakini akija hapa Tanzania analindwa, yuko jeshini, lakini anafanya kazi kubwa. Lakini ukisikia kuna Mtanzania ameshinda nini ile sikuonyesha, sijui ni bodybuilding, alishinda Mtanzania wa kwanza ndo Arnold. Yaani amekuwa kama Schwarzenegger kweli. Kwa hiyo majina haya jamani, tuwe tunaangalia tunapowapa watoto wetu. Lakini amekuwa baraka sana kwa sababu sasa amemchukua dada yake kumsomesha ili mimi niendelee kusaidia yatima wengi zaidi. Kaka yake alikataa, alisema mimi siwezi kusomeshwa na mdogo wangu, lakini dada yake alikubali. Lakini yote ni kuwaombea watoto wetu ili wawe neema na rehema katika nyumba zetu. Naomba tu nisome niliyoandika kwa ajili ya Elisha na vijana wote. Naomba nianze kwanza kwa kumpongeza mtumishi Elisha kwa kutumia talanta yake kwa manufaa chanya, kwa kutumia IT, tuseme IT ndio teknolojia, kwa manufaa chanya ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Ukisoma Mithali ya 4 mstari wa 13. Lakini ukiangalia data za mwezi wa 4 April 2023 zinasema watumiaji wa mitandao wameongezeka kufikia milioni 33.1. Changamoto, je, hao watu watumiaji wa mitandao wamelishwa nini? Kuitafuta elimu ni pamoja na dhamira ya kuitumia elimu ni jambo na jambo lenyewe yanatoka kwenye mifumo, kusambaza maudhui yasiyo na faida kwa jamii na nayohamasisha wengine wanahamasisha maasi, wengine wanaiba katika mitandao, wengine wanaonyesha picha za kijamii, picha za ovyo na kadhalika. Lakini Elisha ameweza kuchagua jambo kama hili lenye manufaa kwa Bwana Yesu Kristo. Kwanza kwa kurithi agizo, linaweza kutoa elimu na pia kutumia elimu yake kuweza kueneza neno la Mungu, kwani kwa kutumia TEHAMA kueneza Injili ni baraka kubwa, kwani teknolojia hii itaeneza Injili haraka na itawafikia watu wengi zaidi, na itaweza kuwafikia vijana ambao ni kundi kubwa, vijana wengi ambao ndio watumiaji wakubwa wa TEHAMA, na itaondolewa upotoshwaji na kumpokea Yesu Kristo. Hivyo utaokoa roho nyingi kwenda kwa shetani, wataondoka leo na kwenda kwa shetani, na watabarikiwa sana wa kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyoagiza katika Mathayo 16:15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaieneze injili katika viumbe. Amen. Mimi nilikuwa nataka tu kusema kwamba lengo ambalo Elisha amelifanya ni lengo ambalo litampendeza Mwenyezi Mungu. Ataokoa roho za watu wengi sana, hasa vijana wetu ambao ni kundi kubwa sana linalokwenda kupotea. Watu wengi sana hawapendi sasa hivi kutembea na Biblia, kutembea na vitabu kama hivyo vitabu ambavyo vya kutaka kusoma kwa ajili ya kumjua Mungu. Lakini wewe sasa utasababisha vijana wengi wapende kusoma, vijana wengi watumie teknolojia mpya kumjua Mungu, ambacho ndicho kitu kikubwa zaidi. Siku zote ukimtumikia Mungu, Mungu hawezi kukuacha hata kidogo. Siku zote ukiamua Yesu, kumtangaza injili ya Yesu, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha hata kidogo. Kuna wimbo mmoja huwa napenda sana kuimba na huwa unanifariji sana. Mimi toka nilipoamua kufanya kazi ya siasa lakini kumtangaza Mungu, huwa na vita kubwa sana sana tu. Maana nakumbuka kuna siku moja Mungu labda huwaga anataka kunipima. Nilishinda katika uchaguzi wangu, lakini kutokana na ile vita sikuchaguliwa. Lakini kwa sababu napenda sana kuwasaidia watu wenye ulemavu, hata juzi nilikuwa na kundi la watu wenye ulemavu. Kina mama wale, siku ya wanawake walipokwenda kuwaona wale walemavu, kwa sababu nilikuwa nimewaahidi kuwajengea nyumba, waliponiona hawanioni, kwa sababu walikuwa wanategemea sasa wajengewe nyumba na wabunge tumeshapita, lakini mimi sikupita, nimesharudi zangu Dar es Salaam. Wakamuuliza, dada Ritta yuko wapi? Wale wamama wakaanza kulia sana. Wakawauliza, dada Ritta amekufa? Mmoja akasema dada Ritta hajafa, lakini hajachaguliwa. Walemavu wanne wako katika nyumba moja, lakini wanakaa nyumba ya majani ambayo huwezi hata kuiangalia, choo huwezi kukiona. Mimi nikamwambia, mimi nikipata tena kuchaguliwa nitawajengea nyumba japo ya vyumba vitatu na choo ya ndani, lakini sasa sijachaguliwa. Basi wakasema, basi sisi tunaomba tumuombee dada Ritta kwa sababu bado tunamhitaji. Mmoja akaomba, Mungu tunaomba umrudishe dada Ritta bungeni kwa sababu sisi bado tunamhitaji. Ndio hapo aliposema kwamba ukimwomba Mungu huwa anasikia. Huwezi kuamini, wale wamama walipotoka pale, sio walitoka hawana amani, wakanipigia simu, ule umetufanya tumelia sana. Nikasema kwa nini? Nikasema, wakanielezea jinsi ilivyokuwa. Nikamwambia basi Mungu ameshawasikia, Mungu amewasikia, yaani nawatania sasa. Mimi naendelea tu na mambo yangu. Lakini baada ya siku tatu yale maombi ya watu wenye ulemavu, mimi nilitangazwa kurudi bungeni. Lakini nilipokuwa naomba nikasema Mungu ameniambia kwamba ningechaguliwa tu moja kwa moja nikaenda bungeni, pengine ningewaachana hilo na hilo kundi ambalo Mungu alishanipa kulifanyia kazi. Lakini Mungu alitaka aonyeshe ukuu wake kwamba niachwe waniombee, alafu ndio nirudi bungeni. Sasa ananikumbusha kwamba hili ndilo kundi lako. Kwa kweli baada ya kwenda maana niliapishwa peke yangu sasa. Wenzangu washaapishwa miezi mitatu iliyopita na mimi nikaja kuapishwa mwezi wa 4. Kwa nilivyorudi nikaenda kama nilivyomwahidi Mungu, nikaenda kujenga ile nyumba haraka haraka, nikaweka choo, nikafanya kila kitu. Nikasema hili ndio kundi langu. Kipindi hiki narudi bungeni nikafanya kazi sana za watu wenye ulemavu. Sasa wajumbe, si unajua wajumbe wetu, wakaniambia Ritta Kabati hatumpi, ametusahau yeye kazi walemavu, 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 hatumpi. Lakini mimi rohoni nikasema hivi, hii kazi hawajui kama ni ya Mungu, na Mungu hawezi kuniacha kwa sababu nafanya kazi yake. Nikamwambia kabisa, nikamwambia hivi, Mungu ndo atakayenipa, sio nyinyi wajumbe. Subirini shughuli itakavyokuwa. Basi siku ya uchaguzi watu wenye ulemavu walijaa uwanja mzima. Wanaambia jamani, mchagueni dada Ritta, sisi tutakwenda wapi? Mchagueni dada, wanawalilia wajumbe, mchagueni dada Ritta, sisi.
Niliongoza, huwezi kuamini. Wakati wa mimi sijaona kitu chochote, lakini nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nataka niwaambie mliofika hapa leo, Elisha na kuimarisha, ukimtumikia Mungu hatokuacha. Tuendelee kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu. Unaweza ukajiona kwamba huna chochote, lakini kuna yule mama alikuwa hana kitu, akatoa chochote alicho nacho, sadaka yake, na Mungu alibariki sana. Pamoja kuwa na matajiri wengi walitoa, lakini kile cha yule mama, kwa sababu alitoa kwa moyo na alitoa chochote akampatia Mungu, na Mungu akambariki sana. Kwa hiyo hata leo hii tuko wachache, lakini Mungu atafanya kazi kubwa sana kuhakikisha hii kazi ambayo ameanzisha Elisha inakwenda kueneza Injili, inakwenda kuokoa kundi lililo kubwa ambalo ndio kubwa sana, na tumekuwa tukiliombea kila siku. Leo watoto wetu wanaoana wao kwa wao, wanaolewa na watu, watoto wa kiume. Juzi tulikuwa kwenye mkutano wa vijana, kuna vitu vikubwa sana vinatendeka. Lazima tupige goti. Tunamshukuru sana Elisha, anaenda kufanya ukombozi kwa vijana wetu, na Mungu atakubariki kwa kazi kubwa unayoifanya. Kwa hiyo sikuja bure, najua ni Mungu alisema nije niokoe vijana wa Iringa. Najua lazima utakuja na utakuja kutusaidia kazi yetu ya Iringa na sehemu nyingine. Nina shuhuda nyingi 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 za kubarikiwa unapomtolea Mungu, ambazo kitabu chake kimeshaniongezea vitu vingi, na mimi nitakuwa mmojawapo kati ya nitakaochukua kwenye hiyo app My Faith My Life, hiyo app yake, ili niweze kusoma hivyo vitabu viendelee kunibariki. Sasa hivi nimeamua sasa na mimi nina labda tutaiweka sasa kwenye app yako ili watoto wasome. Nimeamua mimi napenda sana kilimo. Sasa hivi nimetengeneza bustani kubwa ambayo nataka niwasaidie vijana wengi sana wapende kilimo ili kiweze kuwasaidia, kwa sababu serikali yetu imeweka pesa nyingi sana kwenye kilimo, kufanya mapinduzi ya kilimo, lakini bado vijana hawaelewi. Mikopo inatoka kwenye halmashauri zetu, unaona wananunua pikipiki, bodaboda ambazo sasa hivi zinawamaliza kabisa. Lakini kupitia kilimo, mimi nimeamua sasa kufanya bustani ya parachichi. Sasa hivi nina miche 750,000 kwenye bustani yangu. Lakini namshukuru Mungu kwamba Wizara ya Kilimo imenitambua. Vijana wa kutoka UDSM, vijana wa kutoka Uyole, kutoka SUA, sasa hivi wanakuja kujifunza kwenye shamba letu pale. Na nia yangu kila eneo sasa, kila halmashauri kuwepo na shamba darasa, ili kijana apate nusu eka tu, nusu eka tu. Baada ya miaka miwili na nusu ataona jinsi atakavyobadilishwa na kilimo, kwa sababu serikali yetu sasa hivi imefanya mambo makubwa, mapinduzi makubwa sana ya kilimo, kwamba wanakupatia mazao ambayo tayari yana soko, kwa hiyo inakuwa rahisi. Na mimi nimeamua kuwa na wataalamu wazuri ambayo kama utalima eka moja, kwa mfano eka moja ya parachichi unaweza ukapanda miche 80, na parachichi ambayo utailima mche mmoja unatakiwa kupatia milioni 1 kwa mwaka baada ya miaka miwili na nusu. Sasa kama hata ikikupatia 500,000 bado unaweza ukaishi na ukajiajiri. Maanake ukishaanza kupata baada ya miaka miwili na nusu tayari hiyo ni ajira tosha. Utaishi, utaoa, utasomesha watoto na bado unaweza ukaendeleza sasa ukawa na eka 2, eka 3, lakini eka moja tu inakubadilishia maisha yako. Kwa hiyo nimeamua sasa Iringa tufanye mapinduzi siasa na kilimo, lakini tufanye mapinduzi, vijana waache kuendesha pikipiki, vijana watumie, kwa sababu tuna ardhi nzuri, tuna hali ya hewa nzuri, hatuna haja ya kuanza kuendesha bodaboda. Zinawamaliza watoto wetu, wanakufa, wanapata ulemavu wa bila sababu. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tumetengeneza, tutakuwa tuna mtu anayetaka kulima shamba na kumpandia na kumfanyia kila kitu, tunamfanyia na matokeo atayaona, kwa sababu tayari hili zao limepata watu wa nje wengi wanakuja Tumepata oda kubwa sana. Baada ya kusema hapo, kwanza nimshukuru sana mchungaji. Sasa tunakwenda kumtolea Mungu ili sasa hii app na hivi vitabu viweze kutendeka. Ninakuombeni wote mlioko hapa, hebu chochote alicho nacho, hebu tuweze kutoa. Maana hapa tunatoa sadaka zetu ili neno la Mungu lienee, na Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Na ninamshukuru mchungaji Mnanka, ametoka ameaga, lakini kashaacha tayari sadaka yake hapa. Sasa mimi nitaomba wote ambao tumekuja kwa ajili ya mtumishi Elisha, kila mtu atakuja mwenyewe hapa atatamka, na naomba wale wanaoandika waje hapa waandike, nianze kuitamka kwanza ya Mnanka, yeye kashaacha hapa na mimi nitamalizia mwishoni. Naomba ile kamati ile sijui iko wapi na karatasi zao. Baba yetu mchungaji hapa, yeye amesema kwamba anatoa sadaka ya neno na Mungu atawabariki sana.
Kwa heshima yako Mheshimiwa Mbunge, ninaomba mimi nisiseme neno lolote, tufuate kanuni za ladies first.
Safi kabisa.
Kwa hiyo nitampa nafasi mke wangu aweze kutamka ni kitu gani ambacho tunatoa sadaka kwa ajili ya kumsaidia mtumishi wa Mungu, mwandishi, mwalimu Elisha
Na kusaidia vijana wetu.
na vijana wengine wengi ambao hawajui wafanye nini waweze kupata changamoto ya kujitosa katika ubunifu.
Yeah. Amen.
Asante.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Elisha, kwa mambo makubwa na makuu Mungu ambaye ametenda katika maisha yako ukiwa kama kijana. Kwa kweli tunajivunia wewe.
Amen.
Basi mimi na mume wangu tutatoa shilingi 500,000, lakini leo tutatoa 200,000 50,000 cash.
Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Jamani, tupige makofi jamani kwa Dr.
Makofi kwa. Kwa hiyo endelea kupitisha mic, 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 kila mtu atatoa sadaka ili tumalize haraka haraka.
Muda wa sadaka. Karibu sana Elisha.
Kwa ajili ya Elisha, lakini kwa ajili ya vijana wetu na sisi wenyewe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Emmanuel Konga. Kushoto hapa ni mke wangu anaitwa Carol. Sasa na mimi kwa vile mzee Kopwe ameweka utaratibu, na mimi na copy na paste.
Yeah, na sasa huu ni ulimwengu wa kina mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo kwa kweli Elisha, Mungu akubariki sana.
Amen.
Umekuwa ni kijana wa kuigwa.
Kweli.
Kwa kweli umekuwa chachu kwa vijana wengine na wengine pia wakuige.
Amen.
Utafika mbali.
Yeah.
Ninabarikiwa sana na wewe Elisha kwa kuwa festival yetu anaitwa Elisha.
Amen.
Amen. Basi nisipoteze muda kwa kuwa baba amenipa maiki, ninaomba tuseme plani yetu. Mimi na mume wangu pamoja na familia yetu tutatoa milioni 1.
Amen.
Amen. Barikiwe.
Amen, Mama Elisha na Baba Elisha. Na Mungu atabariki hata mtoto wenu Elisha.
Haleluya. Sasa pale kwenye majina ya watoto, wale ambao wanatarajia kupata watoto, mtoto wako wa kiume aitwe Elisha. Karibu sana mtumishi.
Tunaunga mkono kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Walter Migambile, ni ndugu wa karibu wa Elisha, si kwa kuzaliwa, lakini katika kutumika naye katika kazi ya Mungu anayoifanya, tukiongoza vijana kwa jimbo la Kaskazini la Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Ni mshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya Elisha.
Amen.
Nimemfahamu miaka kama 7 iliyopita, ninamzidi kidogo umri, lakini kwa mambo anayoyafanya nina mambo mengi najifunza kutoka kwake, na ninaamini pia kama alivyosema wengine, anayo safari ya kufanya na kuna mahali anafika, lakini vijana wengi ambao anawaongoza na wala sio waongoza, naamini wanajifunza kitu kikubwa kutoka kwake.
Amen. Amen.
Na ninaomba pia wakati nakusikiliza dakika moja ya kuzungumza nawe hata kama si leo,
Amen. Amen.
lakini kumsapoti Elisha, mimi na familia yangu tutatoa 300,000.
Amen. Asante
Yeye na familia yake. Leo ni hapa unasema wewe na familia yako.
na familia, ili Mungu aendelee kuibariki.
Haya, mtumishi wa Mungu, wewe na familia yako.
Kumbuka unaenda kuokoa kundi kubwa sana lililo mbele yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninaitwa Andrew Bartimayo, ni rafiki wa karibu sana wa Elisha, lakini kushoto kwangu tena niangalie kama kuna mtu.
Amen.
Kuna mtu. Kwa utaratibu wa Dr. Kopwe, kushoto kwangu hakuna mtu, na kwa sababu hiyo nitasema mwenyewe.
Rohoni yupo. Nyumbani yupo lakini.
Elisha,
Au bado uko kundi la Elisha?
tuko kundi moja,
Basi tunawaombea.
tuwe karibu. Mimi nina ahidi kwa sasa shilingi 100,000.
Amen.
Sasa kwa sababu amesema yeye mwenyewe 100,000, kwa nini asiseme na yule mtarajiwa 100,000 pia?
Najua anamtarajia. Tunajua anamtarajia.
Siwe 200,000 au atakuja kusema. Kwa hiyo yuko njiani.
Unaweza ukamsemea.
Sawa sawa. Msemee. Mungu anasema. Ngoja. Yuko kwenye ibada. Sawa. Niko na rafiki yetu mwingine hapa, Mwalimu Tito Mpesa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kwa niaba ya huduma yangu ya International Prayers Network and IPN, ambayo ndani yake ina watoto wawili, ina Regita, ina Rebota. Na hivi sasa tunaandaa kongamano letu ambalo tutalifanya pale Suma JKT Mwenge tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hiyo wamenituma nije niwakilishe, pamoja na kwamba Elisha ni rafiki yangu, ni kaka yangu, ninawaunga mkono kwa ajili ya utumishi ambao anaufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amenishtua kama kijana mwenzie, lakini pia amekataa kuitwa. Alikuja duniani akazurura akafa. Bwana asifiwe sana. Vijana lazima tukatae hiyo. Alikuja duniani akazurura akafa. Hiyo lazima tukatae. Kila mtu alikuja duniani amebeba kitu na sio kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa niaba yangu na huduma yangu ya IPN, Bwana Elisha wamenituma nikwambie watatoa milioni 1,
Amen. Amen. Amen.
lakini watatoa kwa mfumo ambao taweka, lakini watatoa kila mwezi, watakuwa na deposit hiyo pesa mpaka iishe, sababu tuko na jukumu kubwa mbele yetu, lakini wamenituma kwamba niunge mkono maono haya na watatoa milioni 1. Kuanzia mwezi huu mwishoni tutaanza kudeposit mpaka tukamilishe hicho kiwango. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Sasa tulikuwa hatujazindua kitabu. Nataka tukikizindua Kila anayetamka angalau apewe basi kitabu.
Nakala, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Karibu sana Elisha hapo. Jamani, naomba watu wote tutazame mbele wakati uzinduzi wa Ritta Kabati. Anafungua hilo kabati hapo la vitabu na mkasi wake, akiwa anateta mawili matatu hapo, wanaona namna gani ambavyo itakuwa. Yes, wameshamaliza. Na kama hivi. Yes. Ndio mheshimiwa. Karibu mwenyekiti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwa sababu kulikuwa kuna zoezi pia la kuzindua application, lakini pia zoezi la kuzindua vitabu. Tumeona mheshimiwa alifanya sasa hivi ili kuokoa muda, ili kwamba mtu anaposimama kupledge tunampatia na kitabu, lakini pia tunampa na zawadi ya keki pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa muda huu nimkaribishe mheshimiwa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu na pili kwenye uzinduzi wa application yetu ya My Faith Life App. Karibu sana mama. Kwa hiyo kitabu kilichozinduliwa ni Kusudi, na
Ni kitabu tunazindua kitabu cha Kusudi. Nafikiri maudhui alishayasema Elisha. Kwa hiyo tunalizindua kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiki kitabu kikaweze kuwa kusudi la watu wote kumjua Mwenyezi Mungu. Amen.
Makofi tafadhali, makofi mengi zaidi. Kitabu kimezinduliwa rasmi. Ananyosha juu, makofi tena, makofi tena. Mwandishi wa kitabu ni Mwalimu Elisha Mwakalinga, mwanzilishi pia wa app ambayo itakuwa maarufu sana hii application, My Faith Life.
kwenye uzinduzi wa application tulikuwa tumeandaa animation. Karibu mkuu.
Kwa hiyo natangaza kuizindua My Faith Life App.
Makofi jamani, ladies and gentlemen, please. Finally, My Faith Life application ambayo inapatikana kwenye Google Play. Sansala na wewe Ebenezer?
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Damaris Kimei, mimi ni msharika wa KKKT Sinza na Elisha ni msharika mwenzangu. Mimi na familia yangu tutachangia shilingi 50,000. Familia yangu hii hapa.
Familia ndio hiyo yote. Wote watatu. Sawa.
Elisha, hongera sana. Nimemfahamu Elisha kwa miaka zaidi ya 4 kama sikosei, na amekuwa baraka. Na mimi kwa niaba ya cameraman wenzangu natoa shilingi 50,000.
Safi sana. Mungu amekaa hapa mbele, mtumishi wa Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Jonas, ni kaimu mwenyekiti na Elisha ni mwenyekiti wetu wa Praise Team. Sisi kama Praise Team tuna furaha sana kuona mwenzetu anafanya vitu vingi katika utumishi. Ni mwalimu, ni mwandishi, lakini ni mwimbaji pia. Hilo nadhani alisahau kulisema.
Amen.
Sisi tunamwombea na tuko pamoja naye, na katika kufanya hilo tumechanga, tumejikusanya kama kikundi na tayari tumeshamkabidhi hicho kiasi.
Amen.
Tulikuwa naye katika maandalizi na tulimuunga mkono. Lakini mimi kama Emmanuel, Elisha kwangu ni kaka, nimekuwa naye kwenye mambo mengi hata ya kifamilia, na tuna furaha kubwa kwa mimi kwa niaba ya familia yangu, tuna furaha kubwa sana kujuana na kaka Elisha, na kama utaratibu ulivyo, basi naomba nimkabidhi mke wangu aseme neno katika siku ya leo.
Amen, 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 amen.
Yesu asifiwe. Sisi tutamchangia Elisha 50,000.
Amen.
Asante sana.
Na mimi ni muahidi, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwanza nitamfikishia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ili na yeye aone kazi nzuri ambayo anaifanya Elisha, ili na tupate maoni yake na tupate mchango wake, tuone anaweza akasema nini ili kazi hii iweze kuendelea. Lakini vile vile nilikuwa naomba nimshauri pia Elisha. Amesema kwamba kuna changamoto ambazo amesema kuwezesha kwa vifaa, lakini hajataja vifaa gani. Tunatakiwa tutajie vifaa gani, kama kuna gharama tujue, kwa sababu hata mimi nakwenda China sasa, pengine hivyo vitu nikavijua nikaweza kuvinunua bila hata.
Yes.
Lakini vizuri pia hizi changamoto zako ungeziweka kwenye gharama, inakuwa inatusaidia hata sisi ni kiwango gani ambacho unahitaji kuliko ukiweka kwa maandishi tu. Kwa hiyo nitaanza mchango wangu mimi utaupata, manake bunge letu linaisha mwezi wa 9 tarehe 15. Time hizo ndo sasa unipe akaunti namba nikuwekee, lakini naomba na mimi nikuchangie milioni 1.
Haleluya. Makofi jamani kwa Mheshimiwa Ritta Kabati.
Lakini kama utakuwa umeandika vifaa, basi kama tutakwenda huko twende tukavitafute ili viweze kusaidia kwenye hii kazi kubwa unayoifanya. Baada ya hapo, niwashukuru wote, naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana, ili mlichokitoa akakiongezee maradufu na akaendelee kuwabariki ninyi na kizazi chenu. Asanteni sana.
Asante. Makofi tafadhali, Mheshimiwa, usiondoke hapo mara moja. Tupate picha moja na Elisha, na tusiondoke. Mtumishi wa Mungu Ashuri Lazari atakuwa akimsifu Mungu pamoja nasi, alafu tutahitimisha. Vitabu, tupate picha mkiwa mmeshika kitabu hapa katikati. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani. Tunapoenda kumaliza, nimeambiwa niimbe, tunaweza tukasimama tukaimba afu then tukafunga kwa pamoja. Jina lapita majina yote,
Another beautiful day katika uzinduzi wa My Faith Life Book and App, yani kitabu pamoja na application ambayo inafahamika kama My Faith App. Kama unanisikia vizuri au unasikia kwa mbali, utasikia kama masebene hivi yanaendelea humu ndani. Shughuli bado inaendelea na sisi tuko hapa red carpet kwa ajili ya kuchukua zile details za msingi kwa wahudhuriaji ambao wamehudhuria. Naitwa Peter Sawe, niko na mama hapa. Habari yako?
Salama, habari ya saizi?
Salama, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unajisikiaje kwanza kuwa kwenye shughuli ya leo?
Kwanza niseme kwamba ni shughuli ya kipekee tofauti, haijawahi kutokea katika program zetu za kikanisa na za Kikristo. So nimefurahi kukutana na kijana mdogo mwenye maono makubwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Okay. Umenunua kitabu?
Yes, nimekinunua kitabu cha Kusudi na nimekusudia kabisa ndani yake kukisoma, kukiangalia ndani yake kuna nini na naweza kujifunza namna gani ya kusogelea zaidi utukufu wa Bwana.
Okay. Nini hasa kimekusukuma? Ulisoma contents kabla au ulisikia kabla?
Actually, kabla sijaja kwenye event hii nilipata nafasi ya kuipitia application kwa kutumia simu yangu ya mkononi, na ndani yake niligundua kuna vitu vingi na vitofauti sana na ninahitaji kujifunza zaidi. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba kuna uzinduzi wa hii application ya My Faith Life ambao ndani yake kuna vitabu, ndani yake kuna mafundisho kwa kutumia audio na video. Kwa hiyo nikatamani zaidi nifahamu zaidi na zaidi na zaidi.
Okay.
Yes.
Unamwambiaje kijana ama mpenzi mtazamaji ambaye mpaka sasa hivi hajadownload application ya My Faith Life?
Naomba niseme kwamba application hii imekuwa katika mapinduzi hasa kwa vijana. Linaweza kulifikia soko la vijana kwa hatua kubwa sana, na kipekee zaidi ndani yake ni kukua kiroho, hakuna kitu kingine, na inakusaidia wewe kusogea karibu na Mungu katika mazingira ya aina yoyote, ukiwa ofisini, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye safari, unatamani kusikiliza mafundisho na unatamani kusoma vitabu, basi application hii inakusogeza kabisa karibu na kuwa karibu na Bwana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaweza tukasema ni fursa mpya katika ndani ya Kristo katika kusogea madhabahuni mwa Bwana zaidi.
Nimefurahi sana mama. Hongera, kitabu hiki kikawe nuru na mwanga pamoja na application ndani ya maisha yako.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, amina sana.
Amina, asante sana.
Mungu Bwana Elisha Mwakalinga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina za uzima.
Ni njema kabisa.
Ni siku nyingine tena ya kumpendeza Mungu ambayo umeweza kulaunch application yako ya My Faith Life pamoja na vitabu viwili. Mlolongo wa kutengeneza hii software, the process na kila kitu, wazo la kwanza kabisa lilianzia wapi?
Wazo la kwanza, mimi naandika vitabu vya kiroho vya mafundisho ya neno la Mungu. Na wazo la kwanza wakati naendelea, nafikiri ni miaka mingi, nilikuwa na swali kwamba nawezaje kuifikia jamii kwa ukubwa wake, kwa sababu unaweza ukaandika kitabu na ukakilaunch kikawafikia watu mnaofahamiana au wa eneo lako, lakini nikaanza kuwa na wazo ambalo natamani ninapoandika kitabu kifike kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo wazo lilianza hivyo, na taratibu nilianza kufikiri naweza kuwa na kitu gani. Mwanzo nilifikiri kuwa na blog ambayo naweza nikawa naweka mafundisho huko. Kwa hiyo nikawa na hilo wazo na nilishirikisha baadhi ya marafiki zangu kueleza wazo nililo nalo na wakalichukua positively. Kwa hiyo mchakato ulikuwa unaenda taratibu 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 taratibu. Kwanza tulianza kuwa na mtu mmoja aliniletea zawadi ya logo kama unaweza ukaizoom ile peke yake, acha My Faith Life ile peke yake, akaniletea zawadi. Kwa hiyo nikaanza kuona hicho kitu, lakini pia kwa sababu natamani kuifikia jamii kwa neno la Mungu na maarifa ya neno la Mungu kwenye vitabu. Kwa hiyo tulianza kufikiri hivyo. Rafiki yangu mmoja akasema, "Oh, tunaweza kuwa na application." Nikasema application okay, lakini si itakuwa gharama kubwa. Akasema tunaweza kufikiri kufanya, Kwa hiyo mchakato kaanza hivyo taratibu taratibu, na tukaanza safari mwaka 2021. Mwaka 2021 mwanzoni tukaanza hiyo safari, tukaanza taratibu taratibu, na tulidevelop kwa awali, tulidevelop kwenye Android peke yake, na tulidevelop, haikuwa kubwa kama ambavyo sasa hivi ipo. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato ambao una hatua ndani yake. Baada ya ile ya kwanza application ambayo tuliweka kwenye Android ya kwanza ambao haikuwa modified, ilikuwa tuna uwezo wa kuweka mafundisho ya kwangu tu, vitabu vya kwangu tu. Baadaye tulishirikisha na watu wengine, kwa nini tusiweke watu wengine pia wakawa wanaweza kuweka mafundisho yao wenyewe, mtu ana download anaweka. Kwa tukafikiri, tukaendelea kuchakata, tukaendelea kuchakata na tukatafuta developer mwingine pia, tukakaa naye na kumweleza nia yetu na nini tunakitaka, na akasema inawezekana. Lakini tukasema tunataka mtu akipakua application awe na uwezo wa kuweka mwenyewe, upload kitabu chake mwenyewe, kwa sababu tunaamini kwamba hatuhudumii Dar es Salaam tu. Mtu mwingine yuko Kigoma, mtu mwingine yuko wapi, na mawasiliano pengine anaweza asiwe rafiki sana. Kwa hiyo nini tunaweza tukafanya sasa, hata yule kule anaweza kuipakua application mwenyewe na akafanya mwenyewe na akaweka vitabu vyake mwenyewe kama ana vitabu. Kwa hiyo tukaja na hilo wazo na tuka developer akasema inawezekana, na basi mchakato ukaanza.
Hongera. Umelaunch application ya My Faith Life, lakini pia umezindua vitabu viwili kwa wakati mmoja. Unaweza kumwambia mtu anayekusikiliza, mtazamaji anayekusikiliza na anayekutazama, majina ya vitabu hivyo na vinahusu nini haswa?
Majina ya vitabu hivi, kitabu cha kwanza ni Nidhamu ya Maombi na kitabu cha pili ni Kusudi. Na Kusudi tumeandika kwamba tukaweka kule njia rahisi za kumsaidia mtu kujua kusudi la kuzaliwa kwake. Na vitabu hivi hapa ni vitabu vya msingi sana, kwa sababu kwanza jamii tulio nayo sasa hivi na ulimwengu tulio nao na mambo tunaokutana nayo, kwanza yanatuchosha.
For real.
Ni mambo mengi. Umeelewa? Kwa mtu mwingine anakutana na mambo, anakutana na ile, anakutana na lile, anakutana na lile, vinamchosha. Umeelewa? Kwa hiyo mtu mwingine ajui, anachoka kuomba, anaona ni kazi ngumu, anatamani aombewe. Lakini tukasema tunaweza tukampa mtu maarifa ajue nafasi yake na anawezaje kutengeneza nidhamu binafsi ya maombi. Kwa sababu tunaamini kwamba Mkristo wa kawaida, yeyote wa kawaida, akitengeneza nidhamu ya maombi, kuna maeneo mengi sana anaweza kuvuka hata bila kuwekewa mkono na mchungaji, kuwekewa mkono na mtumishi. Yeye mwenyewe kabisa kwa nidhamu yake ile ya maombi, kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya kwenye level ya kwake, na si vidogo, vikubwa sana. Kwa tumeweka huku ndani mambo mengi na mambo rahisi. Na kuna mtu mwingine anasema mimi niko busy, sina muda wa kufanya maombi, sina muda, niko busy, naamka mapema, naenda kazini, busy na kazi, nawezaje kuomba?
Kufanya maombi,
Ndani ya kitabu cha Nidhamu ya Maombi kimeweka njia rahisi kabisa. Mtu anatoka nyumbani kwake mpaka afike kazini anatumia lisaa zima, ama ana drive ama anapanda daladala, usafiri wa umma.
anatumia usafiri wa umma.
Anaweza kuomba. Yaani wewe kutoka nyumbani mpaka unafika ofisini lisaa zima, uko njiani unashindwa kuomba, uko kwenye gari yako. Kuomba sio lazima utoe sauti, unaweza ukaomba hata kimya kimya, unaweza ukaomba kwa sauti. Mwingine anasema mimi nashindwa kuomba na nini, tumeweka kule vitu vingi sana ambavyo mimi ninaamini yeyote atakayesoma hichi kitabu maisha yake ya maombi yatageuka kabisa. Kuna namna alikuwa hawezi kuomba, hawezi kufanyaje, lakini kwa kusoma tu hichi kitabu kuna vitu vingi sana ataelewa. Mwingine anasema sasa mimi sina muda na kalanchi tu kalisali moja. Nawezaje sasa hapa ndo kamuda ambako angalau napata naweza kupiga stori na watu wawili. Mimi naweza nikamwambia ili kutengeneza nidhamu nzuri ya maombi, hata huu muda wa lunch pia unaweza ukaugawa vile vile. Ukagawa nusu saa ama dakika 20 ama dakika 15 ukaomba, na dakika zingine ukaendelea na shughuli zingine. Umeelewa? Unaweza ukaomba hata kwenye parking ya gari yako. Unaweza ukaomba hata ukiwa stendi. Unaweza ukaomba hata ukiwa mahali pengine popote. Kwa hiyo nidhamu ya maombi ni muhimu. Lakini pili ni kitabu hichi cha kusudi, tambua ama njia rahisi za kutambua kusudi la kuzaliwa kwako. Ni kitabu ambacho Kama ambavyo kimesema njia rahisi, basi ni rahisi sana. Yaani yeyote ambaye atasoma hichi kitabu cha Kusudi, hakuna namna atabaki kama alivyokuwa asijue kusudi la kuzaliwa kwake. Kwa sababu tumeweka mambo yamerahisishwa kule ndani. Tumeweka vitu ambavyo vinaweza kumsaidia mtu ajue, ajijue. Na mimi ninaamini hakuna mtu ambaye amekuja duniani kuzurura. Hakuna. Na tujue tu kwamba tuna muda mchache mno wa kukaa hapa duniani.
Sure.
Mungu ametuamini, ametupa hizi siku chache sana. Tunaweza tukasherehekea birthdays, tunaweza tukasherehekea na mambo mengi sana, lakini tujue tuna muda mchache. Huu muda mchache ni wa kufanya impact kwenye jamii, kufanya impact kwenye maisha ya watu, kufanya impact, yani kusababisha matokeo mahali ambako Mungu amekuweka. Sasa mwingine anakuja hajui kama Mungu amemwekea kitu cha special. Wengine wanakata tamaa, wengine wanaamua kujiuza, wengine wanaamua kufanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa nini? Kwa sababu hawajui wao ni akina nani. Lakini kwa kusoma kitabu hiki utatambua na utafahamu vitu vingi na vya msingi ambavyo vitakusaidia, hautaishi kwa kupoteza muda. Vijana siku hizi wanapoteza muda. Yaani wanafikiri wanatafuta maisha, kumbe wamepigwa na maisha. Umeelewa? Kwa kitabu cha Kusudi kinamsaidia na kumshape mtu aishi maisha ya namna gani, ili baada ya kumaliza mwendo huu hapa duniani, hizi siku chache ambazo Mungu ametupa, tukishaondoka hapa, hata ukiondoka kesho, mtu aseme aise, kuna mtu alikuwa anaitwa fulani.
Okay, app yako ya My Faith Life umesema kwenye risala kwamba inapatikana kwenye iOS na Android. Kwa watumiaji wa iOS na Android wanaipataje hii application?
Kwa watumiaji kwanza wa Android wanaenda Google Play Store, then utaandika pale sehemu ya kusearch utaandika My Faith Life. My Faith Life, muonekano wake ina muonekano wa gold. Icon au logo yake ina muonekano wa gold. Kwa ukiandika My Faith Life kwa kuunganisha maneno, usiache nafasi. Utaunganisha maneno then itakuletea pale, utaona logo ya gold na hakuna My Faith Life yenye logo ya gold. Kwa uta download pale, na ukiona pale ukisha download basi utafuata pale hatua chache za utajaza taarifa chache pale kulingana na ambavyo maelekezo yanatolewa pale, utajaza zile taarifa then utakuwa utakamilisha usajili pale, na mwisho wa siku utakuwa unaitumia. Na uzuri ni kwamba unapojisajili kwenye application hii ya My Faith Life kuna namna mbili. Namna ya kwanza unaweza ukajisajili kama mtumiaji wa kawaida, lakini namna ya pili unaweza ukajisajili kama mwandishi wa vitabu. Na advantage ya kujisajili kama mwandishi wa vitabu ni kwamba utakuwa na ile application na utakuwa unaweza ukatazama ukaona kila kitu kule ndani kama mtumiaji wa kawaida. Advantage yako ni kwamba unaweza ukapakia vitabu vyako, na kwa sababu unajisajili pale kama mwandishi, kwa unakuwa umetengeneza account yako ndani ya My Faith Life, ambayo hata baadaye mtu akinunua kitabu chako hela inaingia kwenye account yako ndani ya My Faith Life, ambapo baadaye ukitaka kuichukua unaichukua, unaomba pale, ile hela inatoka kwa nanilia. Kwa pale ukishajisajili kama mwandishi, ukipakia vitabu vyako, mtu akinunua kitabu chako hela haiwezi kuenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa kwenye akaunti yako kule ambayo nani, na baadaye tunaweza ukaomba na ukaruhusiwa ukapatiwa ile pesa.
Vijana wengi, vijana haswa sisi wa Kitanzania, mambo yamekuwa ni mengi sana na ule moto wa ndani kabisa wa kufanya maombi unakuwa unapotea kabisa. Umeandika vitabu, moja kati ya kitabu ambacho umekiandika kinahusiana na swala la maombi. Je, unamshauri nini kijana ambaye anatamani kumtumikia Mungu at the same time makelele ya huko duniani yanamdistract kabisa kutoka kwenye ile shauku ya kutaka kumtumikia Mungu? Unamwambia nini kijana wa namna hiyo na nini ambacho ungependa kumshauri?
Biblia inashauri, inasema, imeandika inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni kweli tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia ambapo teknolojia inakuwa kwa kasi na mambo yanakuwa mengi. Ukweli ni kwamba mambo ni mengi. Kama ambavyo vijana wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Ni kweli. Na pamoja na mambo kuwa mengi, pamoja na ulimwengu kwenda na kasi ya teknolojia na mambo mengi, pamoja na hayo yote, Bado tunahitaji kubaki na kutengeneza nidhamu ya maombi, kwa sababu ndicho kitu pekee kinaweza kikatusave kutokuharibikiwa mapema, kutokupoteza mwelekeo wa maisha yetu na ndoto. Najua vijana wana ndoto kubwa, akikwambia hapa mpaka unaweza ukasema ise, kwa sababu ndoto ni kubwa na wakati mwingine haziendani na umri tulio nao. Lakini ukikosa msingi wa maombi ni rahisi sana kuvurugikiwa, ni rahisi sana kuvurugwa, ni rahisi sana kupotea. Kwa hiyo mimi namshauri kijana yeyote anayenisikiliza achukue hichi kitabu, apate maarifa ya kumsaidia, atengeneze nidhamu binafsi ya maombi. Hiyo itamsaidia kwenye mambo mengi. Unajua sasa hivi watu wengi wanasema nataka nikaombewe, nataka nikaombewe. Ni vizuri kuombewa, ni vizuri kabisa. Mimi mwenyewe ni mtumishi na wakati mwingine tunaombea watu, lakini ni vizuri sana kujiombea wewe kama wewe, kutengeneza nidhamu binafsi kwamba sasa nahitaji kuomba. Na mtu mwingine anasema sasa mimi siwezagi kuomba masaa mawili, masaa manne, masaa mangapi. Chukua hichi kitabu, pata maarifa. Kule ndani kuna hatua nyingi muhimu za kumsaidia mtu hata kama hajawahi kuomba. Kuna mtu mwingine hajawahi kuomba hata lisali zima. Anasema wanaoomba lisali zima wanapata wapi maneno? Chukua hichi kitabu, kisome. Baada ya kumaliza hichi kitabu, nakwambia utaona lisali moja halikutoshi. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani na ni rahisi. Ni rahisi kuomba lisali moja, ni rahisi kuomba masaa mawili, hata masaa matatu. Lakini hujui unawafanyaje. Chukua kitabu, pata maarifa ya kusaidie.
Kwa watu ambao wanahitaji vitabu wanavipataje?
Kuna njia mbili za kupata vitabu. Njia ya kwanza ni kwa kupakua application ya My Faith Life, na ukiingia kule ndani utaviona vitabu, utachagua kitabu unachokihitaji. Leo tumezindua vitabu viwili, lakini kwenye application kuna vitabu vingi. Vingine vilishazinduliwa tayari, vingine hatuna hard copy, tuna soft copy ziko kule. Kwa hiyo utachagua kitabu unachokihitaji, na kama unataka kukisoma utasoma pale utangulizi, lakini pia ukitaka kukinunua utabonyeza sehemu ya kununua na watakuambia andika namba ya simu, utaandika namba ya simu. Ukibonyeza pale chini basi utapata message itakao kuja pale juu na kwambia ingiza namba ya siri kulingana na bei ya kitabu, utaingiza pale na tayari utakuwa umeshanunua kitabu na kitabu kitafunguka automatic na utaendelea kukisoma kwa muda wako na mahali popote pale. Hicho kitabu kinakuwa tayari ni cha kwako na unaweza ukakisoma muda wowote na mahali popote. Lakini pia njia ya pili, kwa sasa vitabu vinapatikana Sinza KKT. Ukifika pale vitabu vyangu utavipata, au kwa kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba za simu 07 68 67 12 98. Ukinipigia na unahitaji kitabu kwa maana ya hard copy, utavipata vitabu vyangu, viko vingi pamoja na hivi ambavyo tumezindua siku ya leo. Lakini baadaye nitasema vinapatikana wapi na wapi ili iwe rahisi kwa watu ambao wako mikoa mingine na wengine wapo hapa Dar es Salaam maeneo tofauti tofauti. Hapa hapa Pazia TV tutapata habari.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Okay, tulikuwa na kaka Elisha, mtumishi wa Mungu Elisha Mwakalinga, ambaye yeye leo amezindua vitabu viwili kwa pamoja vya hard copy, lakini pia ame launch application inayofahamika kama My Faith Life. Na application hiyo inapatikana kwenye iOS kwa maana ya watumiaji wa Apple, na pia inapatikana kwenye Android. My Faith Life. Unaingia katika App Store, unaingia katika Play Store, unaandika My Faith Life pasipo kuacha nafasi, unakuwa umepata access ya kuingia kwenye application hiyo. Mungu akubariki sana.